Hujambo, ni Alhamisi nyingine. Jina langu ni Mary Mgawe na kukaribisha kutoka Washington DC katika Duniani Leo kupata habari za uhakika kutoka pembe yote ulimwenguni. Twende pamoja. Watuhumiwa 130 wafikishwa mahakamani Msumbiji kwa kuhusika na ugaidi. Wafuasi wa upinzani waandamana Madagascar kumtaka rais kujiuzulu. Karibu watuhumiwa 130 wamefikishwa mahakamani wiki hii katika mji wa kaskazini wa Msumbiji wa Mocimboa da Praia kwa tuhuma za kuhusika katika shambulizi la kwanza la kigaidi lililofanyika mwezi Oktoba mwaka jana. Hatua hiyo imetokea baada ya kuripotiwa mashambulizi mawili mengine mwishoni mwa wiki yaliyosababisha kifo cha mtu mmoja na watatu kujeruhiwa. Tuungane na mwenzangu Abdu Shakur Abud kwa taarifa zaidi.
Mary, kwa hakika maafisa wa serikali hawajathibitisha bado kuhusu mashambulio hayo ya mwishoni mwa wiki katika mji wa Mocimboa da Praia kaskazini mwa Msumbiji, eneo linalopakana na Tanzania. Hata hivyo, mashahidi wa mji huo wameiambia Sauti ya Amerika kwamba mashambulio hayo yanafuatia mashambulio ya kwanza yaliyotokea mwezi Oktoba mwaka jana. Katika shambulio hilo vijana 30 walishambulia vituo kadhaa vya polisi na kambi moja ya jeshi na kusababisha vifo vya polisi wawili na karibu washambuliaji 14 kuuliwa. Serikali mara moja ikaamrisha kuvunjwa kwa msikiti ambao wakazi wa mji huo wanasema ulikuwa unatumiwa na vijana ambao wamefuata itikadi kali za Kiislamu. Hussein Amisi, ustadh wa madrasa, anasema kila mtu ameshangaa jinsi vijana hao walivyobadilika.
Estava a rezar como nós.
Hapo kabla walikuwa kama sisi hapa wakiswali pamoja nasi, halafu mara baada ya kuanza kusikiliza hotuba kwenye tepu kutoka Somalia walianza kujiita Al-Shabab.
Shambulizi hilo la Oktoba lilizusha hasira kote nchini ambako amani iliweza kupatikana mwaka 1992 baada ya miaka mingi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Maafisa wa usalama wanasema hakuna ushahidi kwamba washambulizi hao wana uhusiano wote na kundi la Al-Shabab la Somalia, ingawa wanajiita Al-Shabab, yani vijana. Lakini imegunduliwa wengi wa vijana hao washambuliaji wametembelea mara kwa mara Tanzania, Sudan na Somalia. Watu 256 wanashikiliwa na polisi tangu shambulio la Oktoba na hao 130 kufikishwa mahakamani wiki hii, na misikiti kadhaa imefungwa katika eneo hilo.
Muita gente foram
Mwanzoni tulijaribu kuwaonya maafisa wa serikali, lakini hatukuweza kuwazuia.
Mbali na mashambulio hayo, wakazi wanadai kuna utekaji nyara unaofanyika kama anavyoeleza Mumadi Mfaume, mkazi wa Mocimboa da Praia.
A minha mulher foi capturada. Logo eu comecei a gatinhar, correr mesmo a correr.
Mke wangu alitekwa tulipokuwa tunakimbia, halafu akanifyatuliwa risasi mara mbili, lakini nilibahatika zilipita kando.
Depois ela própria tiraram um tiro.
Rais Filipe Nyusi amewafukuza wakuu wa jeshi na idara za ujasusi kwa kushindwa kutambua mapema kuzuka kwa ghasia katika wilaya hiyo ya wavuvi iliyoachwa nyuma na maendeleo ya kasi ya sehemu nyingi ya Msumbiji. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, hapa Washington.
Na takriban siku ya saba hii leo, wafuasi wa upinzani wamekuwa wakiandamana katika mji mkuu wa Madagascar wakimtaka rais wa nchi hiyo kujiuzulu. Miezi saba kabla ya uchaguzi mkuu wa bunge na rais kufanyika, upinzani unatuhumu serikali kwa kujaribu kuwaondoa kutoka mashindano ya uchaguzi kwa kupitisha sheria mpya za uchaguzi ambazo wanadai zitamsaidia Rais Hery Rajaonarimampianina anayetaka kutetea tena kiti chake. Maandamano yalianza Jumamosi kupinga sheria hizo mpya ambazo zitawazuia baadhi ya wagombea wa upinzani kutoweza kushiriki katika uchaguzi. Kufikia Jumanne, maandamano yamekuwa makubwa huku watu wakimtaka rais kuachia madaraka. Waziri wa ulinzi ametoa wito kwa wanasiasa kuanza majadiliano kutatua tofauti zao na rais aliyechukua madaraka mwaka 2013 ambaye hajatangaza ikiwa atagombania tena kiti chake, lakini ametoa wito kwa maandamano kusitishwa mara moja. Na serikali ya Kenya sasa itafanikisha mpango wa kuwapa wasichana wa shule sodo ama pads za bure baada ya kutenga shilingi milioni 470. Hii inafuatia utafiti kwamba asilimia kubwa ya wasichana nchini Kenya Hukosa masomo wakati wa hedhi kwa kukosa pads, huku wengine wakilazimika kutumia vitu vingine kama vipande vya godoro ili kujikimu. Mwanahabari wetu Hubbah Abdi anaripoti zaidi kutoka Nairobi, Kenya.
Wanafunzi wote wa kike nchini Kenya sasa watapokea sodo bure bilashi baada ya serikali ya Kenya kutenga shilingi milioni 470 kufanikisha mradi huu ambao sasa ni sheria baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutia saini.
And one view. Sasa so hizi pink, hii packet ikiwa hivi
Hiyo ni opportunity mzuri sana juu hadi iko wasichana wenye hawawezi afford hizo, wanatumia hadi mattress. Sa hiyo amekuja na idea poa juu atasaidia watu wengi kama hao.
Kwa mujibu wa shirika la FSG linalodhaminiwa na wakfu wa Melinda Gates, asilimia 65 ya wanawake na wasichana nchini Kenya wanapitia changamoto za kugharamia sodo. Hii ni kutokana na hali ngumu ya maisha hasa kwa wanaoishi mitaa duni, hali ambayo inakatiza masomo kwa wasichana.
Life yenye mnaishi home ni different challenges, difficulties. Unaweza enda uombe, like uombe mam hivi na hivi, periods zimeanza, nakwambia mi sina hadi pesa. So like uko stranded hadi hujui uanzie wapi.
Hatua hii ya serikali ya Kenya imepokelewa vyema na kupongezwa na shirika la kimataifa la FEM. Rachel Ouko, afisa wa shirika hilo hapa jijini Nairobi, anasimulia kuwa huzunguka nyumba kwa nyumba mtaani Mathare angalau kuwapa wasichana sodo za kuoshwa na kutumika tena, almaarufu rewashable pads, ili kuwasitiri. Aidha, anasisitiza kuwa kabla wasichana hao kupewa sodo hizo ni vyema wapewe elimu ya kutosha kuhusu matumizi yake.
na hii ingine inakuwaga ni 8 to 10 miles. Sawa sawa. So ukipatiwa hizi, wa make sure hizi pads zimefikia kila msichana, kila county. And si mambo na kupatia na pad peke yake, wa include education. And reproductive health education is very, ni muhimu sana kwa kila msichana.
Eunice Aluoch, ambaye hufanya biashara ya kuchoma mahindi mtaani ili kukimu familia yake, ametaja hatua ya serikali kama afueni kwa wazazi kama yeye wenye mapato ya chini, kwani mwanawe anapokosa sodo ya kutumia, hali hii humfanya kuwa na msongo wa mawazo, asiwe na umakinifu masomoni.
Pata hata kaunga kadogo unakoroga uji, lakini unajaribu nunue hiyo mtoto akapamba saidie. Juu kama hakuna hata mtoto yenyewe iko na wasiwasi, nasema mama yangu umeisha, nimetumia yote. Sasa nasikia kama nakula kichwa mimi kununua hiyo vitu.
Hatua ya kuwapa visodo wasichana kote nchini ni hatua ambayo imekaribishwa sana, hasa na wazazi kama Mama Millicent. Wazazi hao wanasema wasichana wengi hujihusisha na masuala ya mapenzi ili kupata pesa ya kununua visodo. Kwa hivyo wamepongeza hatua ya Rais Uhuru Kenyatta. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Mathare, Kenya.
Wafadhili wa kimataifa wameahidi msaada wa kibinadamu wa takriban dola bilioni 4.4 kwa Syria pamoja na jirani zake wanaotoa hifadhi kwa wakimbizi mwaka huu. Ahadi hiyo iliyotolewa Jumatano kwenye mkutano mjini Brussels ina upungufu ikilinganishwa na dola bilioni 7 zilizokuwa zimeombwa na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya shughuli hiyo. Na rais wa Korea Kusini Moon Jae-in Ijumaa anatarajiwa kusalimiana na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un wakati wa maandalizi ya mkutano wa nadra kati yao. Msemaji wa ikulu wa Moon ambaye ametoa maelezo kuhusu mpango huo amesema kuwa viongozi hao wawili watatembea pamoja kwenye jengo lililoko Panmunjom wakikagua gwaridi la heshima kabla ya kuketi kwa ajili ya mazungumzo rasmi kwenye nyumba ya amani. Rais wa Iran Hassan Rouhani amepuuzia uwezekano wa kufanya marekebisho kwenye mkataba wa nyuklia uliofanywa kati ya taifa lake na mataifa sita yenye nguvu mwaka wa 2015 licha ya juhudi za Ulaya za kushawishi rais wa Marekani Donald Trump kuendelea kushikilia makubaliano hayo. Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel Ijumaa anatarajiwa kufanya ziara rasmi ya siku moja kwenye ikulu ya Marekani baada ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kumaliza ziara yake ya kitaifa ya siku tatu hapo Washington.
Naam, na katika taarifa nyingine, afisa mmoja kutoka jimbo la kaskazini mwa India la Uttar Pradesh amesema kuwa watoto 13 wameuawa mapema leo baada ya gari la shule walilokuwa wakisafiria kugongana na treni kwenye kivuko cha treni. Mkuu wa jimbo hilo Yogi Adityanath ametoa amri ya kufanyika uchunguzi na pia kutangaza kuridhia kila familia ya mtoto aliyekufa kwenye ajali hiyo kiasi cha dola 2992.
Hii ni ajali ya pili inayohusisha watoto wa shule katika kipindi cha chini ya wiki tatu. Takriban watoto 24 pamoja na watu watatu wazima waliuawa baada ya basi la shule kuanguka kutoka kwenye barabara ya milima katika jimbo lililoko kaskazini mwa India la Himachal Pradesh Aprili 9. Na filamu ya Black Panther inayomhusisha mcheza sinema wa Kenya Lupita Nyong'o inaendelea kuwavutia watazamaji wengi duniani. Huko Kenya, serikali ya Marekani imewapa nafasi takriban watu 1,000 kutoka mitaa duni ya Mombasa fursa ya kuitizama filamu hii. Mwandishi wetu Salma Mohamed anaeleza zaidi.
Hapa ni katika kumbi za filamu Nyali Cinemax Mombasa. Serikali ya Marekani kupitia ubalozi wake Kenya imetoa fursa kwa watu kutoka mitaa duni kutizama sinema iliyogonga vichwa vya habari na kuzungumzwa mitandaoni ya Black Panther. Katika mpango huo, wanawake na vijana walisafirishwa kutoka mitaa yao hadi ukumbi huo. Walimiminika wakiwa na matarajio ya kuitizama filamu hiyo ambayo ina kijana raia wa Kenya Lupita Nyong'o. Na kabla ya kuingia katika ukumbi wa maonyesho, kila mmoja alipata miwani ya kutizama filamu hiyo iliyoko kwenye mfumo wa 3D, kopo la mahindi ya bisi na pia kinywaji. VOA ilizungumza na baadhi ya vijana hao baada ya maonyesho.
Nimefeel poa nikiona Lupita Nyong'o Mkenya akiwa pale, nimejisikia ni kama mimi ni yeye.
Girl child, tumeona girl child is now ni mtu ambaye anastahili katika jamii, sio vile jamii zingine zinawachukua watoto wa kike.
Nimeenjoy movie sana na nimejifunza kuwa unaweza kuwa mtu ambaye anajiona mwenye nguvu sana, lakini baadaye ukaja ukapata mtu akakushinda katika hiyo nguvu zako, ukapata kushindwa.
Filamu hiyo imepata umaarufu duniani haswa kutokana na maudhui yake ambayo inaihusisha Afrika moja kwa moja.
Black Panther iko na watu wa Kenya pale. Ni Mkenya mmoja lakini wa Afrika ni wengi. Kwa hivyo katika ule uungano kati ya Amerika na Kenya tunaona ya kwamba Black Panther inatuleta karibu zaidi, manake kuna Mkenya pale ambaye anaonyeshwa kama ni shujaa.
Maonyesho haya yamejiri siku chache tu baada ya mmoja wa waandalizi wa filamu hiyo Christopher Russell kuzuru hapa nchini ambako alikutana na watengeza filamu chipukizi nchini Kenya.
So it is not only to be here,
Ziara yangu Kenya ni kwa ajili ya filamu Black Panther ambayo imewavutia watu wengi, na niko hapa kuzungumzia jinsi ilivyotengezwa kwa kutumia mifumo ya teknolojia ya kisasa. Pia tumekuja kuangazia hali ya tasnia ya filamu nchini Kenya na kwa njia moja au nyingine kuzungumza na wanafunzi na watengeza filamu chipukizi.
Naam, na baada ya Mombasa tuungane na mwandishi wetu wa Tanzania Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam kutuarifu kuhusu maandamano yaliyotangazwa hasa kwa njia ya mitandao kufanyika nchi nzima. Karibu Idi.
Lakini pia kumekuwepo na ulinzi mkubwa sana katika viunga vyote vya jiji la Dar es Salaam. Askari waendao kwa miguu, lakini wale ambao wamekuwa kwenye magari yamekuwa yakionekana katika maeneo mengi yakipita pita kufuatilia hali ambavyo itavyokuwa inaendelea. Kwa ujumla ni kwamba katika maeneo mengi ya Dar es Salaam hakuna watu ambao wameonekana kwamba inaweza wakawa wanafanya maandamano ama kukaa katika vikundi vikundi. Lakini pia tumekuwa tukishuhudia baadhi ya watu katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam wakikamatwa na askari wa jeshi la polisi na kupakizwa katika magari yao. Hatukuweza kufahamu mara moja kwamba nao ni watu ambao walikuwa pengine wakitaka kufanya maandamano haya ambayo yamekuwa yakizungumzwa ama la, lakini kwa ujumla hali ya jiji la Dar es Salaam ya ulinzi umeimarishwa kwa sehemu kubwa. Vivyo hivyo katika mikoa yote ya nchi hii ya Tanzania, katika mikoa kama mikubwa kama Arusha, Mwanza pamoja na Mbeya, nako kila eneo kumekuwa ukionekana askari wengi wakiwa wanazunguka zunguka mitaani ili kuhakikisha kunakuwa na usalama na hakuna maandamano kama ambavyo yamekuwa yakielezwa huenda yangeweza kufanyika katika siku hii ya leo. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukrani Idi Uwesu kwa taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam. Usiku mwema mtazamaji.